Kihisia na kimaumbile ndiyo anafaa awe kiungo muhimu.
Sana.
Labda tujikite katika mada kwamba tunajua kwamba kiongozi wa familia siku zote ni mwanamume, awe ni maskini, awe ni mlemavu, awe ni fukara, itabakia yeye kuwa kiongozi wa familia.
Chochote yenu.
Lakini utafiti ambao umefanywa na Kenya Demographic Survey and Health mwaka 2022 umetoa taswira yani ambayo inaonyesha ukweli wa mambo. Ni jambo la kusikitisha wenzangu, tunavyozungumza. Mimi ni mwanamume, najua wazi nitapigwa mawe, lakini haidhuru. Siku zote mimi husema nitasimama na ukweli, kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru na kuelimisha.
Na ukweli na kuelimisha.
Ukiangalia katika maboma mengi ambayo unatembea kwa sasa, wanaume kiukweli wa mambo tumezembea. Leo hii mtoto wa kike aende kujiuza mwili wake aje walishe familia, baba huko ndani ya nyumba.
Babu shika. Naam, ndani ya nyumba. Naam.
Leo hii mtoto wa kike anatafuta vibarua, wengine mpaka wanakwenda katika kazi za mjengo alishe kibarua. We mwanamume umekaa tu pale, kazi yako ni kubeti, kazi yako ni pombe, kazi yako unaenda ni ukweli.
Naam. Kwanza rudia tena kazi yako ni kweli. Sasa hiyo betting Zainab ndio imemaliza waume.
We angalia tu, angalia tu, angalia hivi vituo ambapo kuna hii michezo ya kamari, wanaume wako pale kuanzia saa 11 alfajiri, huyu mtoto wa kike. Alafu pia kuna swala linajitokeza babu hapa kwamba wanaume siku hizi tumekuwa sijui nitaita madude gani na tafuta neno mwafaka kulitumia, lakini nakosa, kwa sababu leo hii ni aibu mtoto wa kiume una mwili, una afya, mtoto wa kike uenda tafuta kazi, wewe unkaa tu kochi ulilokelia la mkeo, runinga unaotizama ni ya mkeo, we huko tu.
Kuwangoja na hapo sasa uko tu na wasema mwanaume.
Na kwa sasa wako wengi sana, wako wengi sana. Na ni nini? Male.